Kama ukitoa nafasi kwa watu wasikilize maoni yao kuhusu Mungu, basi unaweza kushangaa sana. Na hapa ndipo ambapo utakutana na msingi tofauti wa imani na mtazamo juu ya Mungu. Tena ukitaka ufaidi zaidi, muombe mtu akupe mtazamo wake kuhusu Mungu bila kurejea kile alichofundishwa na kuaminishwa na shehe msikitini au mchungaji kanisani. Pichani ni Seneta Ernie Chambers kutokea katika jimbo la Nebraska huko Marekani. Mwaka 2008 mtu huyu alifanya jambo lililoshangaza watu wengi sana. Yeye alikaa akafikiria, akaona ni bora akafungue mashtaka kumshtaki Mungu. Tena akiitaka mahakama itoe zuio la kudumu dhidi ya Mungu kufanya kazi zake, hasa zile zenye madhara kama vile mafuriko, tetemeko la ardhi, vimbunga, tufani na majanga mengine ya kutisha ikiwemo tsunami. Huyo ndio bwana seneta. Tena alinyoosha maelezo vizuri sana pale mahakamani, akidai kuwa kuna watu wengi sana wamekuwa wakijitambulisha kama mawakala wa Mungu na wamekuwa wakifanya mambo mengi maovu, lakini hata siku moja Mungu hajajitokeza hadharani kuwakana. Hivyo katika shauri lake ameelezea kuwa watu hawa wanafanya mambo hayo kwa niaba yake na jina lake. Kisa chake kinanikumbusha Firauni na Musa. Firauni ambaye aliaminisha watu wake kuwa yeye ni Mungu na hakuna Mungu mwingine duniani. Tena akajinasibu sana kwamba anaweza kupigana hata na Mungu. Na ili kuonesha kuwa yeye ni mwamba, akatengeneza mnara mrefu kwenda mbinguni. Akatengeneza na mishale miwili, mmoja akaupaka rangi ya damu, kisha akaanza kuivugumisha mbinguni. Alipoutoa ule wenye damu, akajisifu mbele ya watu kuwa amemkita Mungu kwa mshale. Kilichompata baadaye huyu Firauni, rejea mwenyewe kwenye visa vya manabii. Utajua kuwa Mungu sio babako wala mjombako, na hataki kabisa masihara. Sawa, hebu turejee kwa ndugu yetu aliyemfungulia mashtaka Mungu. Unaambiwa mahakama ikasikiliza shauri la bwana Chambers na ikamtaka seneta kuhakikisha anamtaarifu Mungu kuhusu uwepo wa shauri hilo dhidi yake mahakamani pale. Ikamtaka imtumie nyaraka zote za kesi kupitia anwani maalum ya Mungu ili Mungu aweze kufika mahakamani hapo kujibu madai dhidi yake. Mzee wetu Chambers akasema mbele ya mahakama kuwa Mungu yupo kila mahali na anajua kila kitu. Mzee wetu akaweka wazi kuwa Mungu anajua hata uwepo wa shauri hilo dhidi yake, tena akasisitiza hakuna haja ya kumtaarifu, labda aamue tu mwenyewe kutokuja kama ilivyo kwa wadaiwa wengine. Mwisho wa siku mahakama iliamua kupiga chini hoja za jamaa kwa kuona hazina mashiko na kuamua kufuta shauri hilo. Hata hivyo, hiki sio kisa cha kwanza duniani cha mtu kulaumu kazi ya Mungu na hata kwenda kushtaki mahakamani. Mnamo mwaka 1979, wakili wa Arizona Russell T. Tansey alifungua kesi dhidi ya Mungu kwa niaba ya katibu wake Betty Penrose. Shtaka hili lilitokana na uharibifu wa dola 100,000. Penrose alimlaumu Mungu kwa kile alichokiita ni uzembe wake wa kuruhusu umeme kupiga nyumba yake. Kesi ikawa ni vile vile tu. Mahakama ikamtaka Penrose amlete Mungu. Penrose akashindwa na kesi ikabidi ifutwe. Pia duniani kuna vitabu na filamu mbalimbali ambazo ndani yake zinatuhuma kuhusu Mungu. Mfano riwaya ya Angels in America ambayo imeandikwa na Tony Kushner, Christ on Trial, kitabu kilichoandikwa na Roger Dixon. Visa vya watu hao vinanikumbusha simulizi ya yule kijana aliyewashtaki wazazi wake kwa madai ya kwamba wamemzaa bila ridhaa yake. Unajua, kuna wakati mwingine unaweza ukaishangaa dunia na watu wake mpaka dunia yenyewe ikakushangaa jinsi unavyoishangaa. Hivyo mnabaki mnashangaana tu. Naomba niishie hapa tu kwa leo. Mimi naitwa Omar Zomi.